Klabu ya Yanga wanashuka dimbani hapo kesho Jumapili majira ya saa 11 kamili kucheza mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Asas Djibouti. Lakini pia kumbuka mchezo hapo kesho, Asas Djibouti ndio ambao wanakuwa wenyeji licha ya mechi hiyo kucheza kwenye dimba la Chamazi Complex mchezo huo. Na mimi hapa kama kawaida nina majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Majina tayari hapa ninayo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, tayari majina ya upande kwa upande wa klabu ya Yanga yametangazwa, na mimi ninaanza kutazama moja kwa moja kwa upande wa magolikipa ambao watahusika kwenye mchezo huo. Golikipa kutoka nchini Mali, Djigui Diarra, tayari ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia golikipa Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hapo ni kwa upande wa magolikipa, na moja kwa moja tuende tuangazie hapa majina ya mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Yao Attohoula Kouassi, beki huyu kutoka pale Ivory Coast anakiwasha kwelikweli. Tayari wanayanga wanaendelea kumshuhudia na wanayanga wanafurahia kiwango chake, haswa kwa kile ambacho amekuwa akikionyesha. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa anatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo kuelekea mchezo huo dhidi ya Asas Djibouti Telecom, kama kawaida atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Nickson Kibabage, bwana mdogo huyu pia naye yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Nickson Kibabage tunafahamu pia akipata nafasi kuna kitu ambacho anakionyesha, hivyo kuelekea kwenye mchezo huo pia jina lake limewekwa hapa. Lakini pia yupo Joe Somalisa Mutambala. Joe Somalisa Mutambala tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, tunafahamu kile ambacho amekuwa anakitoa kwenye mchezo huo. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa anatoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye amekuwa na utulivu mara zote, ni mchezaji ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa pekee ambacho tunakwenda kukishuhudia kwa upande wake. Lakini pia kwa upande wa walinzi wa katikati yupo Gift Freddy kutoka pale nchini Uganda. Beki huyu ameorodheshwa kwenye majina juu ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Ibrahim Ibrabaka naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia bila kusahau kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tukiachana kwa upande wa walinzi ambao wameorodheshwa, moja kwa moja twende tutazame kwenye upande wa viungo. Yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, akipata nafasi anaonyesha. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude. Jonas Mkude tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho naye pia tunafahamu kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na ubora ambao amekuwa anauonyesha. Lakini pia yupo Mudathir Yahya ambaye naye pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Mudathir tunafahamu pia umuhimu wake ndani ya kikosi cha Yanga, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa, ambaye tayari amerejesha ule ubora wake na wanayanga wanaendelea kumfurahia. Lakini pia kwa upande wa mawinga yupo Jesus Ducapel Moloko. Jesus Moloko tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu. Lakini pia yuko Max Nzengeli naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Bila kusahau pia Skudu Makudubela, Skudu naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia nikitazama hapa kwa upande wa washambuliaji yupo Kennedy Musonda Lakini pia yupo Hafidh Konkoni, lakini pia yupo Clement Mzize, washambuliaji hao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji kwa upande wa klabu ya Yanga watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Asas Djibouti.